Hapa aweze kuondoka mpaka amalize barabara ndogo ndogo za hapa town. Tumekubaliana? Maneno ya ID, mimi nimesikia kusema kuna mtu anasema ati mnalipishwa. Mimi nataka nimwambie DCC wetu ambaye yuko hapa ahakikishe ya kwamba hawa vijana wamepata vitambulisho zao bila ya kulipishwa pesa yeyote. Hakuna pesa inahitajika kwa mambo ya ID. Mnanielewa? Hiyo maneno ya ID kulipishwa nilifutilia mbali. Na vijana wote wapatiwe ID bila ya kuulizwa maswali mingi. Si ndio? Maswali mingi inaulizwa siku ya kuenda maternity. Lakini siku ya kwenda kupata ID hakuna haja ya maswali mingi. Ama namna gani jameni? Sinaelewana? Vile vile huyu muungwana amesema ya kwamba anataka hapa tuweke Huduma Center. Si namna hiyo? Sasa wewe Sunguli, chukua milioni 20 ama 10. Chukua milioni 10, mimi nitakuongezea milioni 30 tujenge Huduma Center hapa. Wewe anzisha. Si yako na pesa ya CDF huyu jamaa? Anzisha, mimi nitakupata njiani. Tumekubaliana? Hiyo ni nyingine ulisema? Maneno ya vijana hawa na bodaboda, si ndio? Sikizeni. Si tunajenga hapa soko. Na hiyo soko tukimaliza, sasa kina mama tutawahamisha watoke barabarani, mahali kuna vumbi, mahali kuna matope, mahali kuna mvua, mahali kuna jua, tuwapeleke huko. Hiyo modern market. Na ili wamama wetu wa qualify ama wa graduate waende huko, wanataka waongezewe pesa ya stock, si ndio? Sasa wewe Sunguli, kwa sababu iko vikundi viwili hapa, iko kikundi ya kina mama ya soko na iko vikundi ya bodaboda, na wala watu wote ni watu wangu. Unajua wengine walikuwa wananiambia ati nimesahau kina mama ya mboga. Si kina mama ya mboga soko iko hapa? Leo nimefungua soko Suswa, nimefungua soko ingine kule Ntulele. Tuko na soko 11 kama hii tunajenga hapa Narok, na tunajenga soko 280 Kenya mzima. Alafu baadaye tutaongeza mpaka iwe masoko 400. Sawa sawa? Sasa wewe Ole Sunguli, nitakupatia milioni 5 ugawie nusu kina mama na nusu hawa watu wa bodaboda. Waendelee na biashara, tutakutana na hawa mbele. Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wa Narok? Nyinyi watu wa boda, si nyinyi ndio mnabeba mzigo ya kuleta hapa sokoni? Na unabeba wananchi wa kununua na wa kuuza, ama namna gani? So mtapangana na huyu Julius kesho ama kesho kutwa atapanga mambo yenu, nitakuwa nimemalizana na yeye. Wacha nimuite mama yetu, Mama Tongei, Mama Rebecca Tonkei, mama wetu wa kaunti.
Your Excellency, tunataka kukushukuru sana kwa sababu ya maendeleo ambayo mmetuletea. Waswahili husema chanda nzuri huvichwa pete. Sasa sisi ndio tuko na deni yako. 2027 tunaenda kulipa deni yote. Wapi mikono ya rais wetu? Mikono ya rais. Your Excellency, sisi tumemaliza. Jambo la pili, Your Excellency, mambo ya maziwa ya kina mama. Kuna mtu ambaye anadoea kutoa ile bei ya shilingi 50 kurudisha kwenda 47 shillings. Your Excellency, nataka nikuombe kwa unyenyekevu hiyo mambo uingilie. Jambo la tatu, Your Excellency, tunaomba coolants hapa Kilgoris Central, wamama wawekee coolant ya maziwa, na pale Shankoe wamama wawekee coolant ya maziwa. Mwisho, Your Excellency, tunasema asante kwa sababu ya kazi ambayo umetupa. Umetupea Tunai, umetupa watu wengi. Lakini Your Excellency, tuko na Ebo hapa, bado hana kazi. Tuko na ndugu yetu Konchila, bado hana kazi. Your Excellency, watoto wao hawana unga. Mimi nataka kukuambia uangalie serikali yetu iko kubwa, uwapee nafasi. Asante.
Kilgoris oye! Kilgoris oye! Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi sitakuwa na mengi Mheshimiwa Rais kwa sababu tayari zimesemwa. Hii watu wa Kilgoris wako na mambo matatu Mheshimiwa Rais. Unajua nilikuambia hii watu wa Kilgoris ni mabesti wangu. Wameniambia hii watu wa Kilgoris ni wanabiashara, lakini saa zingine stima inapotea mara mingi. Wanataka substation so that wafanye biashara bila stima kupotea. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, Hii watu wa Kilgoris hapa, unajua tayari Kisunguli amezungumzia mambo ya sub counties, hii mambo ya administrative unit. Kwa hii budget ya Mheshimiwa Rais ulikuwa umetuagiza tuweke budget karibu shilingi 600, labda uongeze kidogo ili tuoperationalize ile location na sublocation zao. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, hii watu ni majirani wako, wewe ni mmoja wetu. Ulikuwa umewaahidi ya kwamba kuna nyama ya jirani, wanajua tayari kuna wajiri ya askari inakuja, wamesema vijana wakumbuke kama vile uliahidi. Sawa sawa. Ashe oleng.
Habari ya wananchi ya Kilgoris. Mheshimiwa Rais, yangu ni mafupi sana na ningependa kukurudishia asante. Wakenya walikupatia mtihani mbili ya kuunganisha Wakenya na kuleta maendeleo. Wale watu Kenya mzima, kama waonekani kazi inafanyika Kenya mzima, hii wananchi wanaona. Mnaona muoni? Mnaona muoni? Hebu inua marungu tuonyeshe rais tumefurahi. Ashe oleng. Mheshimiwa Rais, sina maneno, asante sana.
Vijana oye! Wamama oye! Watu ya Kilgoris Enasupa! Ochamgei! Mheshimiwa Rais, karibu Kilgoris. Hapa ni nyumbani na hata ni mzuri, hata wewe ni neighbor hapa, wewe ni mwenyeji wa hapa. Vitu mbili tu, kuna vitu mingi Mheshimiwa Rais umetusaidia hapa na tunakushukuru sana. Mambo ya hii barabara ya kutoka huko huko mpaka imefika hapa, tunashukuru. Mambo ya manyumba hapa, Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana. You are making this town a modern town. Mambo ya soko hapa, Mheshimiwa Rais, tumeshukuru. Lakini vitu mbili tu nitakushukuru Rais, title ya Olongolin ambaye umepea wazee wa Emarti, tumeshukuru sana, na tunajua ile upande ingine ya Emurua Dikirr utapeana kesho. That title, Your Excellency, tumengojea kwa muda mrefu sana, ndio watu wafanye biashara. Ya mwisho, Your Excellency, unajua sisi tulikuwa moja na hawa watu ya Kilgoris na barabara ilitukatizia, na kesho tunashukuru kwa sababu unaenda kulaunch hii barabara ya kutoka hapa Kilgoris iende Shartuka, iende Njibiship, iende Gorgor, iende mpaka Ndanai. That road, Your Excellency, itaunganisha sisi vizuri, tufanye biashara na hawa vijana. Sasa nataka nikushukuru Your Excellency, Mwenyezi Mungu akubariki. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Watu wa Kilgoris, Bwana asifiwe. Meisisi Olaitoriani. Muko salama? Aimisonda oleng. Asante sana Your Excellency kwa mambo ambayo umezunguka ya maendeleo kaunti yote ya Narok, na ya muhimu zaidi ni ya kuwatengea kina mama wetu sehemu pa heshima pa kufanyia biashara. Na zile ahadi zote ambazo umetoa kwa watu wa Narok, tunakushukuru. Mimi nashukuru nikiwa mfanyikazi wako pale national government, kwa sababu you are a listening president. The reason we have countless programs and projects ambazo tumekuja kuzindua leo ni kwa sababu you know where the shoe pinches for our communities. Asante sana Mheshimiwa Rais, na ni kwa sababu ya heshima ya hao watu na support yao ndio umenipatia kazi kule Nairobi, na tunashukuru sana. Wacha niseme PS Tourism Ololtua ako hapa na ni mfanyikazi pia wako, tunasaidiana pale na ni mtoto wa hapa nyumbani. Asante sana PS. Na maybe niseme Mheshimiwa Tunai ako hapa, pia ni mfanyikazi wa
Bwana asifiwe. God is good all the time. Your Excellency, sisi tuko nyumbani na wewe uko nyumbani. Yangu tu ni kushukuru wewe sana kwa vile matunda ambaye uliahidi watu wa Kenya, watu wa Narok na hapa Kilgoris kwa ile manifesto yako ndio sasa tunapata. Kwa hivyo tunasema asante sana, Your Excellency. Nataka kukuhakikishia watu wote tuko pamoja na wewe.
Wana Kilgoris oye! Bwana asifiwe. Enda soba. Your Excellency, tuko na furaha tele kuambatana na wewe kwa safari ya maendeleo, na kama jamii ya Maa katika taifa la Kenya na sehemu zote na ndugu zetu wanaoishi na sisi, tunakuunga mkono. Tunataka kuomba watu wa Kilgoris tumshikilie rais wetu, viongozi wetu, maendeleo iboreke, taifa isonge mbele. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Kilgoris oye! Kilgoris oye! Mimi nashukuru nyinyi nyote kwa kuja kutukaribisha na kwa kuweka amani. Mheshimiwa Senator amesema ya kwamba tulikuwa na maneno kidogo, lakini Mungu alitusaidia, hiyo maneno ikaisha, na tutaendelea kukuwa na amani, kwa sababu hatutaki communities ambazo tunaishi hapa pamoja tuendelee kukosana, sio vizuri, because we live together. Your Excellency, mimi sitaki leo kusema mengi. Vile nilikuambia kule mbele ni kwamba hii vitu zingine zote wewe focus tu na hii kazi ambayo umesema, hii ya hapa, hii ya barabara na hii ya airport. Hii maneno ingine yote ni moto ya karatasi, watu wakizungumza ni mahasira tu. Asante sana, Mungu awakubariki.
Niko na huyu Sankok, mbunge wa East Africa. Niko hapo na mama Korir ambaye ni mbunge wetu wa kutoka Bomet. Niko na deputy governor wetu wa Narok, pigeni makofi. Niko na bwana Korir, PS wetu wa mambo ya maji, na niko na ndugu yangu Lati, governor wa kutoka Samburu wa kwa area, na sisi wote ni timu moja, jeshi moja, tunafanya kazi pamoja kwa minajili ya maendeleo ya Narok na Kenya. Asanteni sana Narok, nawapenda sana na Mungu awabariki jameni. Thank you very much and God bless you.